Kasaco TV, we make it happen.
Kwenye location hapa ya Tigers. Lakini kiongozi wa msafara mzima ndo hapa, Spy Jini Mkorofi. Siku hizi anaitwa Shehe, sijui ameletoa wapi jina la Shehe.
Mi
Jina la Shehe lilitoka wapi? Kwa tuanzie kwenye jina.
jina mimi ni Shehe, mimi ni Shalbandro ambaye waga nawasomea watu dua, kuwapa thuhda na zahma ambao wana matatizo mbalimbali na kuwa nawasaidia ya.
Okay. Au si? Eh? Kando kama kujiita Shehe mara moja. Au umeitwa?
Yeah, nimeitwa Shehe kutokana na vitu ambavyo navifanya.
Back in days umetoa nywele mwanangu. Nani alikushauri?
Niliamua tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye waga nataka kubadilisha muonekano sana. Kwa hiyo niliamua tu kutoa nywele.
Yeah.
Yeah.
Yeah, leo tupo location hapa na upo na jamaa zetu wa Tigers Music. Ni kipi umegundua tofauti tokea ulivyowafahamu back in days na hivi? Kipi kimebadilika kwao?
Labda niseme kwa sasa hivi ni watu ambao wanakuwa wanajituma na kupenda kazi sana. Sijui kama ni kwa sababu wanajiongoza wenyewe au vipi. Kwa sababu nafikiri mtu kama anaongozwa waga anamwachia CEO kila kitu. Yaani anakuwa pale kuendeshwa tu, lakini kwa sasa hivi wanajiendesha, lazima wao wanajituma kwa sababu ndio wanaona sasa uchungu wa kazi sasa. Yeah.
Yes, hii kazi yetu hapa ina seti ngapi leo?
Ina seti 6 mpaka 5.
Msanii akikuletea bei gani uweze kufanya naye kazi?
Unajua kazi ni maelewano tu, lakini yani akianza kuleta zile hela za vitonga unakuta chini ya 150,000 inakuwa hapana. Na hapo ndo vitonga kabisa.
Yeah. Ni hela gani uliwahi kupata ukasema hapa leo nimelamba dume, ilifika bei gani?
Kwenye kazi ambayo tunapata unakuta hata kazi tunapata hata 600,000, 500,000.
Yeah.
Yeah, depend tu na msanii ambaye tunafanya naye kazi. Yeah.
Yeah. By the way, wewe ndo manager wa Vibration na wamekuwa wa moto kweli kweli, tumeona status lakini pamoja na kazi ambazo wanafanya. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao una matukio mengi. Vibration tuna tukio lolote tumeliandaa mwezi wa 12?
Kwanza mwezi wa 12 nafikiri, kwanza mwezi huu hapa ndio utakuwa ni mwezi ambao Vibration sasa watafahamika katika mazingira yetu. Kwa sababu japokuwa ni wadogo bado ni underground, lakini tuliamua tuwafanyie. Hawajafunga vizuri hivyo viti, wangeweka hivi, wafunge hivi, waweke hivi. Ndio sawa. Wanakuja na collab kubwa. Ya kwanza ni ya Nyaguman, itakuwa out next week audio pamoja na video. Ya pili ni ya Kizo Boy Bio. Nafikiri hizo kazi zitakuwa kubwa na zitawatambulisha katika mazingira yetu hapa. Yeah.
Yes. Tulikuwa mjini, tukaenda Burundi. Wapi pazuri kuenjoy ukipata hela?
Burundi bro. Mimi napenda sana kwenda Bujumbura. Burundi ni pazuri sana kuenjoy. Ya mazingira, na yani mimi napenda sana Burundi tu. Japokuwa watu wengine wanasema sijui Dar es Salaam sijui hapa, lakini mimi Burundi yani huwezi kuniambia kitu.
Au change ndo tatizo?
Alicha change hata mazingira tu, afu nisema mbona unajikuta unatembea yani uko free, uko huru, yani hujihofii kabisa.
Maswali sio mengi.
Yeah.
Yeah, tupo leo location ya Tigers Music by the way. Hii kazi inatarajiwa kuisha lini? Shooting na mpaka kila kitu tuna release mpaka lini?
Shooting itaisha leo leo, audio itakuwa out kwenye wiki, video itakuwa out nafikiri ni Jumamosi au Jumapili. Yeah.
Yeah, na swali moja la mwisho la kumalizia lakini ni la kiuchokozi. Sawa? Kama hela yako unayotoa sadaka kanisani ifanywe ndo hela yako ya matumizi mbinguni, utaishi siku ngapi kabla hujaombaomba?
Vipi?
Hela unayotoa sadaka iwe ndo hela yako ya matumizi mbinguni, utaishi siku ngapi kabla hujaombaomba?
Kuishi mbinguni, naweza kuishi hapa
Yaani mbinguni, unafika mbinguni unaambiwa oya, hela uliokuwa unatoa sadaka ndo hela yako ya matumizi. Itakufanya uishi kule siku ngapi?
siku nyingi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye natoa sadaka sio mpaka kanisani tu, hata kwa watumishi mbalimbali wa Mungu, hata kwa watu ambao hawajiwezi, nakuwa nasaidia, na zote ni sadaka. Kwa hiyo mimi niseme naweza nikaishi siku nyingi.
Yeah, trending award ipo hapa. Matarajio kama Spy.
Mimi ni gangster bro, na pale kuna kazi nyingi ambazo nimezifanya. Sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akaja mbele yangu kama vile kipingamizi, kwa sababu mwaka huu nimefanya kazi nyingi tena hit song. Kwa hiyo mimi niende tu anipe tuzo yangu nirudi nyumbani.
Au si?
Yeah.
Ikitokea umefeli, shida itakuwa umezungua wapi?
Itakuwa ni figisu. Itakuwa ni figisu kwa sababu ukiangalia kwenye video bora za mwaka kuna video kama 8, 5 ni za kwangu. Kwenye collab bora kuna 9, 5 ni za kwangu. Kwenye nyimbo bora Kuna kama sijui kama ni 7, 5 ni za kwangu. Kwa sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza kikafanya mimi nikose kuchukua tuzo. Yaani hata zije tuzo za kampuni kama ni 3, kama ni ngapi, nitachukua zote.
By the way, Kasaco tunaandaa kesho, tunaanza kutoa michakato. Hey, vipi tu utakuwepo au unapambania kwanza?
Bro, nyie mniambie nije navaaje kwa ajili ya kuja kuchukua tuzo yangu, kwa sababu mimi sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akaa mbele yangu afu akapingana mimi.
Au si? Basi sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa Wanandoto na Spy kwa ujumla.
Wanandoto kwanza, mwaka kesho tunatangaza director mwingine mpya ambaye ndio tutamtambulisha. Ya, pia waandae wakae suni kwa sababu tunaandaa kazi kubwa ambazo zinakuja za kufunga mwaka. Miezi mikumi ambayo tumeshafanya hapo nyuma na miezi miwili ambayo imebaki, ndo kuna kazi nyingi kuzidi miezi ya nyuma. Kwa hiyo miezi miwili ni kama zaidi ya miezi 10 ambayo tushafanya. Kwa hiyo kazi zinakuja za kutosha. Nyagomeni ana kazi, nani Vibration, Team Streka, P-Boy na wasanii wengine wengi. After All Brand pia tuna kazi nao. Kwa hiyo wakae mkoa wa kula, tutawafurahisha sana mwaka huu. Tunafunga mwaka kibabe sana mwaka huu.
Ngoja nisisahau kwenye kipengele cha best msanii bora, wewe ulimpa nani?
Mimi sikuchagua hapo kwa sababu wote ni wasanii ambao nafanya nao kazi. Kwa yani unajua kuna sehemu yani kama hata kwenye video bora sijachagua, hata collab bora, kwa sababu unakuta nyinyi pale nimezifanya mimi. Sasa nichague ipi niache ipi, na zote ni kazi zangu. Kwa hiyo hizo hapo mimi nimeacha tu hivyo. Yeah.
Basi sawa kaka, asante sana kwa muda wako, lakini tukutakie kazi njema.
Okay, shukrani.
Eh bana, nilikuwa na Shehe Spy Mkorofi Jini, tupo location hapa kaka. Naitwa Raston mme wenu. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.